Ndugu wananchi, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika eneo la Kariakoo mkoani Dar es Salaam. Kufuatia tukio hilo, nimekuwa nikipata taarifa za mara kwa mara kutoka kwa Waziri Mkuu kuhusu mwenendo wa zoezi la uokoaji na ninaendelea kufuatilia zoezi hilo kwa karibu zaidi. Hadi saa 4 asubuhi leo, jumla ya watu 84 waliokolewa na kufikishwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kati ya hao, majeruhi 26 bado wanaendelea na matibabu. Pamoja na hao, kwa huzuni kubwa tumewapoteza wenzetu 13 katika tukio hilo.
Niliwahi kuambiwa na wazazi wangu juu ya nyakati. Nakumbuka walinieleza kuhusu nyakati mbili muhimu katika maisha: wakati wa neema na wakati wa shida. Wazazi wangu walinieleza kwamba si rahisi kupata watu wema nyakati za neema, kwani kila atakayekuja kwako atajifanya rafiki ili afaidike tu. Wazazi wangu hawakuishia hapo, wakaniambia kuwa ni nyakati ngumu ndipo nitakapowatambua watu wema kwangu, wakati ambao hakuna kitu chochote kinachoenda sawa kwa upande wangu. Hapo ndipo watu wema watajulikana kwa matendo yao. Tukio kubwa la ajali ya Kariakoo limelithibitisha hili. Watu ambao tulikuwa tunawaona hawana maana, tukawaona vibaka wasio na lolote, ndio hawa ambao wamekuwa mstari wa mbele katika uokozi. Mioyo yetu inapaswa kujawa na shukrani, na kwa hakika tunawashukuru kwa namna ambavyo wanajitoa kupambania uhai wa waja. Shukrani zetu haziwezi kutosha kufidia sadaka wanayotoa. Sisemi jeshi la uokozi alifanye kazi yake ipasavyo, tuelewane vizuri hapo. Mimi nawazungumzia watu ambao wamekuwa tayari kuwaokoa wenzao pasi na kujali lolote ila kuyaokoa maisha yao. Kariakoo imetuunganisha na kutufanya wamoja. Katika shida, kila mmoja wetu anambeba mwenzake. Ijapokuwa wale waliochukulia mahangaiko yetu kama sehemu ya kujipatia views, likes na comments kwenye mitandao yao ya kijamii, hao huwa hawakosekani, lakini naomba tusiwape nafasi kwa sasa. Shukrani zetu zinapaswa kumfikia kila mmoja ambaye amehusika kuokoa uhai. Uhai ni bora, mali zinatafutwa tu. Mimi binafsi, tukio la Kariakoo limenifundisha kuwa kifo ni fumbo. Hakuna ajuaye kesho itakuja na nini wala imebeba nini. Hatuwezi kulaumu sana kwa sababu Mungu ndiye mpangaji wa yote. Yaani, mpambanaji kaamka kwenda kuipambania kesho yake, asijue huko ndiko kitampata kifo chake. Maisha yanaweza kubadilika kwa sekunde tu. Angali tunaishi, tupendane. Kamwe usijione bora kuliko mwingine. Kifo ni funzo tosha la kulithibitisha hili. Kuna msiba wa tajiri na msiba wa maskini, lakini kifo hakijagawanyika kwenye kundi lolote lile kati ya hayo. Maana yake ni kwamba kifo ni kifo tu. Unaweza ukaona uhai ulivyo na thamani kuliko mali au fedha, japo hizo ndizo tunazozipambania kila kukicha. Tukio hili kila mmoja limemgusa kwa namna yake. Nitumie nafasi hii kuwapa pole wale wote walioondokewa na wapendwa wao, bila kuwasahau majeruhi wanaoendelea kupambania uhai wao. Kuna la kujifunza hapa. Pole sana Kariakoo.
Ni kweli jengo limedondoka hapa, watu touch. Kuna watu hapo ndani? Umo ndani? Jamani, tunaomba msaada, kuna watu wameangukiwa wako ndani.
Jengo limedondoka hapa kwa Tontouch Kariakoo. Ndani kuna watu? Kuna watu ndani.